Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayyuhal hudhurul kiram, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa fadhila na neema ya kutukusanya kwa siku ya leo, masiku ambayo kwa hakika watu wengi huwa hawana nafasi na shughuli ni nyingi, lakini sisi tukaamua kwamba tuweze kukusanyika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala ajalie hasanat na fadhail na thawabu za siku hii tuzione siku ya kiyama insha Allahu taala. Nafikiri tumesikiliza mihadhara mingi tangu muhadhara wa kwanza wa shekhe wetu Sheikh Bahero na mashekhe waliofuatia mpaka huyu shekhe anayeondoka hapa. Kwa hivyo tufaidike na tutumie katika maisha yetu yale mazuri tuliyoyasikia. Na kabla sijaingia katika muhadhara wangu, nawaomba kitu kimoja tu katika muhadhara huu wa mwisho. Ninachowaomba katika huu muhadhara wa mwisho huu ambao ulikuwa kabla ya mimi kuketi hapa, tuyatumie vizuri hayo maneno tuliyosikia, isiwe tunacheka alafu yanamalizika pale pale, kwa sababu mimi nimegundua na wenzangu wengine pia katika wanaume wamegundua kwamba akina dada kutoka kule Tanzania hivi sasa wanawapokonya sana waume kina dada hapa wa Kenya. Hilo ni jambo limegundulika au halijagundulika? Hamjajua kama ni hivyo? Basi wanakuja na huku na wengine hata si kwamba wako serious, kujidanganyisha tu na kujifanya fanya kuwa wamependa, wamekuwa hivi, wamekuwa hivi, wamekuwa hivi. Mara ukishtuka yule mume humuoni, badala ya kuoa huolewa yeye sasa, na uko naye ndani ya nyumba na ameolewa kwengine. Kwa hivyo tusipochunga, subhanallah, dada zangu, tutapokonywa waume wote na jamaa kutoka nchi jirani. Allah tabaraka wa taala atupe thabati tusiweze kupokonywa ya rabbal alamin. Kama wakija waje kwa kheri na tushirikiane, au hatutaki kushirikiana, wataawanu alal birri wattaqwa, hiyo ni birri au si birri? Hiyo ni birri. Kwa hivyo maneno hayo mlioyasikia leo, sote tumepata faida, na hususan dada zangu na kina mama zangu. Njia ya maisha na kujibadilisha katika maisha yetu ni lazima tuitafutie namna kuiboresha. Kwa ajili hiyo, mume akiwa mkali, wewe kuwa baridi kuanzia leo. Mume ikiwa na ugomvi, wewe uwe na ucheshi. Mume akikupiga, amevuka mpaka mfano amekupiga, wewe mpepee jasho. Sawa jamaa? Mume akikuuma, wewe mbusu. Tutakwenda vizuri insha Allahu taala. Bila ya hivyo mambo yatakuwa ni mazito. Tusiende mbali, tusiende mbali. Tuingie katika muhadhara wetu na wakati umekwenda.
Na nashukuru alhamdulillah ni kwamba shekhe wetu na mzee wetu baba yetu katika dawa apendelea kuwa tusikose, lakini na mimi sitotaka niwavute sana kwa sababu tumetoka mbali tangu asubuhi. Kwa hivyo tuchukue angalau faida moja au mbili kwa kukamilisha yale yaliyokuwa yamepangwa leo, insha Allahu taala. Muhadhara wetu kama tulivyosikia ni wazazi na watoto wao siku ya Kiyama. Wazazi na watoto wao siku ya Kiyama itakuwa vipi? Tumezungumza mambo ambayo yanafungamana na malezi katika ulimwengu huu, lakini hii familia ya baba na mama na watoto haimaliziki hapa duniani peke yake, itakwenda mpaka siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ukitahamaki hivi, waona mtoto huyu ashakuja, mara mtoto ashaibuka, yuaonekaniwa, mtoto ashazuka, baba ashakuja. Kwa hivyo itakuwaje siku ya Kiyama? Kwa ufupi, na muhadhara huu ni mrefu, lakini kwa ufupi tu kwa sababu ya wakati, mmoja katika wanazuoni wa Kiislamu anaitwa Ad-Doktor Muhammad ibn Abdullah As-Suhaimi hafidhahullah. Na Suhaimi wako wengi, lakini huyu ni mmoja katika wanazuoni, Dr. Muhammad bin Abdullah As-Suhaimi hafidhahullah, bado yuko hai. Ameandika siku ya Kiyama familia zitakuwa vipi, wazazi na watoto wao, hali gani itakayokuwa siku ya Kiyama. Ndani ya risala yake akataja mashahid 35, mashahid 35. Yani siku ya Kiyama mara ushakutana tena na mzazi wako, mara mzazi naye ashakutana tena na mtoto wake, alafu pale kuna mambo yanapita, mzazi anadhania kuamini shamaliza, akikaa muda fulani mara washapambana mzazi na mtoto, hiyo siku ya Kiyama. Kwa hivyo itakuwaje siku ya Kiyama? Mashahidi 35 huyu mwanachuoni ametaja. Almashhadul awwal, tutaje moja au mawili peke yake. Almashhadul awwal, mashhadi ya kwanza, ambayo mashhadi hii na hadhara hii wazazi watakwenda kukutana na watoto wao ni mashhadul firar. Hadha huwa almashhadul awwal. Mashhadul firar ni mashhadi ya kukimbiana. Mashhad ya kukimbiana. Leo tunaishi katika ulimwengu, kuna wazazi, kuna na watoto wao. Saa nyingine mzazi anatangulia mbele za haki na mtoto anabaki, na wakati mwingine mtoto anaaga dunia, mzazi anabakia. Lakini tukumbuke siku ya Kiyama mtoto atakwenda kuzuka na mtoto atakuja kuibuka, umuone tena mtoto wako siku ya Kiyama. Hii mashhad Sheikh anasema ni mashhad ya kwanza ambayo ni mashhadul firar. Allah tabaraka wa taala anasema wanufikha fi suri fa idha hum minal ajdathi ila rabbihim yansilun. Wanufikha fi sur, kutapulizwa kwa amri ya Allah tabaraka wa taala parapanda au baragumu siku ya Kiyama. Tahamaki, watu wanatoka katika ajidaf, na ajidaf maana yake ni kuburu, watu wanatoka katika makaburi. Wapi? Ila rabbihim, wanatimka mbio, wanakwenda kwa Mola Allah tabaraka wa taala. Yansilun, kwa kasi kweli kweli, wanamiminika kwenda katika uwanja wa mahshar. Kwa hivyo wakati huo sasa wakifika katika uwanja wa mahshar kwenda kuhesabiwa, pale ndiyo kila mmoja rabbi nafsi rabbi nafsi anaanza kukifikiria. Ukifanya hivi bado wajifikiria yako mazito, ukifanya hivi mtoto ashakuja, na mtoto hukumlea vizuri, mtoto hukumfundisha Allah tabaraka wa taala ni nani, mtoto hukumfundisha Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nani. Mnakwenda kukutana. Utakapomuona yule mtoto utamkimbia. Mashhad ya kwanza ambayo inaitwa mashhadul firar, Allah tabaraka wa taala vile vile hii mashhad akaitaja katika suratu Abasa. Allah tabaraka wa taala akasema fa idha jaati sakha yawma yafirru almar'u Min akhihi, kisha wa ummihi wa abi, kisha wa sahibatihi wa bani, kisha hiyo ndiyo sababu likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'anu yughni, kila mmoja siku hiyo rabbi nafsi, rabbi nafsi, rabbi nafsi. Hana haja ya kumwangalia mtoto wake, lakini mtoto ashakuja. Hana haja ya kumwangalia ndugu yake. Allah tabaraka wa taala anasema mtu aliyezaliwa na ndugu yake tumbo moja, baba mmoja, baba mmoja, toka nitoke, watakwenda kukimbiana. Mtu atakwenda kumkimbia mpaka mamake aliyemzaa. Na leo katika ulimwengu mtu akipatwa na shida, jambo la kwanza hulia mamake, sio? Jambo la kwanza hulia nini? Mamake. Hata saa ingine Allah tabaraka wa taala hakumbuki, lakini utasikia kila mmoja mamangu, mwingine mame, sio? Na sasa siku ya kiyama basi utakuwa huna haja ya mama, huna haja ya mume, na mume hana haja ya mke, bali hamna haja ya watoto mliozaa, huyu mume na huyu mke, hamna haja nyote na watoto wenu. Mashhadi hiyo ni mashhadi ngumu sana, ambayo leo sisi Waislamu na kina mama hapa tulio hapa kwamba ni wazazi, tufikirie sana, kwa sababu leo mwezi wa Disemba huu tulionao na likizo ya skuli ni ndefu, walimu wamechoka na mudir wa madrasa amechoka, Sheikh Bahero na wenzake, mudir madrasa mbalimbali, mwanangu ataka safari, mwanangu ataka safari, mwanangu ataka safari. Mtafunga lini? Hakufungwi. Kwani mkisoma miezi hii yote basi ndio mtatoa maprofesa? Kila mmoja ataka mwanawe aondoke apelekwe sijui wapi na wapi, na unasahau kuna mashhad ya alfirar siku ya Kiyama. Hiyo ni mashhad muhimu sana tuifikirie. Tutakwenda tena kuonana na watoto wetu na watoto wetu watakwenda kuonana na sisi. Almashhadu thani, tunaenda tukikata. Mashhad ya pili ni mashhad ambayo ni kubwa, ni muhimu na yatakiwa tuizingatie. Inaitwa mashhadu shafaa. Dr. Suhaim anasema mashhadu ashafaa ni mashhad ya shafaa. Mashhad ya shafaa ni mashhad gani? Ni mashhad ya kupendeza, mashhad ya Muislamu kuionea raha siku ya Kiyama. Ushakimbiana na mtoto wako siku ya Kiyama, unamkimbia na yeye anakukimbia, unafikiria kuwa mambo yashamalizika, tahamaki, hatimaye mnakwenda kukutana mbele, mnakwenda kukutana mbele, na mtakutana mbele itakuwaje? Kutatokea shafaa, mtoto wako kukuombea siku ya Kiyama kama umemlea vizuri, kama vile tulivyokuwa tukisikia maneno ya Sheikh aliyeondoka hapa. Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah katika Al-Jami ametaja hadithi kutokamana na sahaba Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithu bisanadin sahih. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yuqalu lilwildani yawma alqiyamah udkhulu aljannata. Yuqalu lilwildan, watoto wetu watakuja kuambiwa siku ya Kiyama, udkhulu aljannata, ingieni ndani ya janna, ingieni ndani ya pepo. Fayaquluna hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, watoto siku ya Kiyama waseme la, waambie malaika, sisi hatuingii peponi, ingawa tumefaulu, ingawa tumefuzu, ingawa twastahiki, lakini hatuingii ndani ya janna hatta yadkhula abauna wa ummahatuna. Kwanza waingie wazee wetu, mama aingie, baba aingie, ndiyo tuingie peponi. Angalia watoto hao, mtoto wako kama ni mmoja katika wao, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah. Mtoto aseme kuambia malaika, siingii mpaka ingie baba na mama. Fayuqalu thaniyan, waambiwe mara ya pili, waambiwe mara ya tatu, wanasema hatuingii hata yadkhula abauna wa ummahatuna, kwanza baba na mama waingie. Fayaqulu Allahu jalla wa ala, Allah tabaraka wa taala ambaye halifichiki kwake jambo lolote, anasikia maneno hayo, aingilie katikati, aseme mali arahum muhnabitin, kwa nini nawaona hawa watoto muhnabitin wana sita sita, mbona hawataki kuingia ndani ya janna na wamefaulu? Allah tabaraka wa taala mwenyewe achukue jukumu sasa, waambie udkhulu aljannata, watoto ingieni ndani ya janna. Fayaqulun, watoto waseme hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, ya Rabbi, Mola wetu, twaomba kwanza watangulie wazazi wetu baba na mama. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Allah tabaraka wa taala kwa huruma yake na rahma na shafaka aseme udkhulu antum wa abaukum wa ummahatukum, rawahu Tirmidhi. Aseme basi ingieni, tangulieni baba zenu waingie, mama zenu waingie, na nyinyi ingieni, kisha baba waingie, kina mama waingie, alafu watoto wafuate. Hawa ni watoto waliolelewa vipi? Hawa ni watoto waliopata tarbia ya aina gani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitaja? Vile vile hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam, nayo ni hadithi ya Abu Daud katika Sunan Abi Daud. Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa sahaba jina Muawiya ibn Qurra radhiyallahu ta'ala anhu, an abihi, kupokea kwa babake anasema kana rajulun min al-ansar yakhtalifu ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na mmoja katika masahaba wa Ansar wa Madina, mara kwa mara anapenda kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mara ashakuja kwa Mtume. Wamahu ibnu, na kila akija anaandamana na anafatana na mtoto wake wa kiume, mara kwa mara anakuja naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo watu walivyokuwa watu wema, wakienda msikitini baba anakwenda na mwanawe, sio kama sisi leo baba nkuja msikitini, ukiuliza mwanawe yuko wapi, wallahi sina habari, sijui ameenda kucheza, sijui la. Walikuwa wanaenda na watoto wao. Mama akija katika darasa kama hili na mihadhara, anaandamana na nani? Anaandamana na binti yake asikie maneno haya ambayo ni maneno mazuri. Sasa yule bwana kila mara yuaja na mtoto wake mbele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara baada ya masiku, fafaqada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alwalada, Mtume asimuone yule kijana. Baba yuaja peke yake, yule kijana hayuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam fasaala anhu, akaulizia yule kijana yuko wapi. Amuuliza yule bwana katika Ansar, qala kad mata ya Rasulallah, yule sahaba akasema, mwanangu ya Rasulallah amekufa, nimesahau kukuambia, lakini Allah tabaraka wa taala tayari shamkhitari. Na huku ana huzuni, na huku anakumbuka kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam akumbuka mwanangu, ana huzuni, atokwa na machozi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mwanamme, ala tardha an ta'tiya yawma al-qiyamah baban min abwabil janna wa ya'ti yas'a hatta yaftahahu lak, kwani wewe sahaba wangu huridhii siku ya kiyama huyo mtoto wako ambaye amekufa, huridhii utakaposimama katika mlango wowote min abwabil janna, katika milango ya janna, huridhii, hufurahii kwamba mtoto wako huyu atakuja siku ya kiyama mbio mbio, hatta yaftahahu lak, mpaka kufungulia wewe mzazi ndio wewe uingie. Yani Mtume ashapata wahi sallallahu alayhi wasallam, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tayari Allah tabaraka wa taala ashamuonyesha yule mtoto namna alivyokuwa akilelewa vizuri na mzazi wake, siku ya kiyama atakwenda kufungulia mzazi wake milango ya janna. Masahaba waliokuwa pale pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam walimuonea wivu wa kheri yule sahaba mwenzao, ikabidi wamuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, alahu khasa, je, fursa hii na bakhti hii ni ya huyu bwana peke yake? Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bal lahu walakum, hii bahati ni yake na nyinyi pia mwaingia ndani yake. Nini? Kwa sababu ya kulea watoto vizuri. Wale watoto watakwenda kukuombea siku ya kiyama, bali watakwenda kukufungulia milango katika milango ya janna. Je, sisi watoto wetu wako hivyo jamaa? Watoto wetu wako hivyo? Huu mwezi wa Disemba tunaona maajabu.
Maajabu kweli kweli. Juzi kuna kundi limetoka sehemu hii, baadhi ya ndugu zetu wakaenda sehemu nyingine ile Ijumaa iliyopita, na mimi nilikuwa katika harusi hiyo. Wantoka kina mama sehemu hizi, sidhani ni wa hii darsa ambayo tunakuwa nao. Ikawa wamekuja kwa ajili ya kuchukua biharusi sehemu za South Coast Digo kule. Sasa na sisi tulikuwa tumealikwa, tulipofika pale tukaambiwa basi tupe mawili matatu. Basi tukiangalia wale waliokuja kuchukua biharusi, subhanallah, wale kina mama na wasichana, kila mmoja ana kitu kinachoitwa makeup, tena sura zote wazi. Yani na mtu ni maskini, na mtu hali hizi ni ngumu, unga ni wa kubambanya, lakini hataki kukosa nini? Makeup. Na sio kuwa jipambia mumewe. Na mwingine makeup hata haikumtoa vizuri, lakini lazima anayo. Mimi nimeona wengine astaghfirullah, kufanya astaghfirullah, uso watisha makeup, amekuwa wayelo, utadhani basi la skuli, hili gari la shule hili, amekuwa manjano kabisa na ya makeup. Vipi wewe? Na ni mtoto wa shule, bado yuko high school, bado yuko primary. Hizi makeup za nini mtoto huyu? Za nini hizi? Sasa haya ambayo tuyasikia siku ya Kiyama tunakuja kuyakosa kwa sababu ya tarbia tulivyofeili sisi katika watoto wetu leo. Kwa hivyo mashhadi ya pili ni hii mashhadu shafaa, mashhadi ya kwamba watoto wetu watakwenda kutuombea shafaa siku ya Kiyama, lakini tuwe tumewalea tarbia islamia, malezi ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu. Malezi ya Kiislamu tumesikia hikma nyingi kwa wale waliopita, lakini leo sisi katika malezi yetu ya Kiislamu kuna kitu kimoja kinajitokeza na kinaibuka, ndio cha kwanza. Leo sisi wanaume ndani ya majumba sisi ni raia, akina mama wake zetu ni mawaziri. Raia na waziri nani mkubwa? Waziri. Usione hivi nini nini, wengi mawaziri ila man rahimahullah, wengi mawaziri. Alafu watoto ndio maraisi sasa, mtoto ndio president, ndio rais. Kwa hivyo mtoto akitaka simu ya kuchezea inaitwa smartphone, yeye ni president, anamwambia waziri. Waziri ni nani? Ni mama. Na mama naye anamwambia raia. Raia ni nani? Baba. Mtoto ataka simu, wenzake wote wana smartphone, everybody is doing it, kila mmoja ana chat. Kwa nini unamnyima? Mtoto anaenda kuletewa smartphone na mtoto anakwenda kupotea tukiona namna hivi. Na leo angalia, mpaka mashehe wamefikia mahala, na ni kweli wanasema ufanye vipi na vipi, ni vigumu kuzuia watoto na simu zama tunazoishi leo. Ni kweli au si kweli? Sisi hapa wazazi wangapi walio hapa na watoto wao bado ni wadogo, bado wako shuleni, wako primary, wako secondary, na wana simu na wanashindwa kuwapokonya. Kwa sababu tutapokonya vipi sisi kina baba? Na ili hali rais amemwamrisha waziri na waziri ameniamrisha mimi raia, nitakataa wapi? Kwa hivyo hii ndiyo shida tulionayo. Mashhadi ya siku ya Kiyama, hao watoto je, watakwenda kutuombea mbele ya Allah tabaraka wa taala kuwa tuingie peponi kwanza? Watakwenda kutuombea? Tujifikirie na tuwe na mazingatio makubwa. Kumalizia mashhadi ya mwisho, nisimame hapo, inshallah tutaendelea siku nyingine. Mashhadi ya mwisho inaitwa mashhadu rafi'i darajat. Mashhadu rafi'i ad-darajati fil janna ni mashhad ya kuinuliwa daraja za mja siku ya Kiyama ndani ya pepo. Pepo ya Allah tabaraka wa taala, aljannatu naim, ina darajat, naru jahannam ina darakat. Kila mmoja atakwenda peponi kulingamana na amali yake na thawabu zake, namna alivyozipata. Kwa hivyo kuna wengine watakuwa wako ndani ya janna na wengine wako ndani ya janna lakini daraja za juu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayekuwa katika janna na labda daraja yake ni ya chini, atamwangalia mwenzake kaannahu yandhur ila kaukab, kana kwamba anaangalia nyota. Nyote mko peponi, lakini huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, mwingine yuko mbali. Kwa hivyo siku ya Kiyama naye itakuwa ni hivyo hivyo, itakuwa ni hivyo hivyo.
Kutakuwa na darajat. Sasa siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi akhrajahu alimamu Muslim an Aisha, kutoka kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yadkhulu rajulu yawma alqiyamati aljannata, siku ya Kiyama mtu ataingia ndani ya janna. Fayanzur, kisha angalie ndani ya janna, fala yara abawaihi wa ahlahu wa walada, akiangalia huku na huku haoni wazazi wake, baba na mama hawaoni. Akiangalia huku haoni mkewe, na mke naye akiangalia haoni mumewe, akiangalia hivi haoni watoto wake. Fayaqul, kisha aseme kuuliza, aina abawayya wa ahli wa waladi, wazazi wangu wako wapi? Mbona sioni baba na mama ndani ya janna? Mbona simuoni mke wangu na mke, mbona simuoni mume wangu? Mbona simuoni mtoto wangu? Je, wameingia ndani ya jahannam? Hawakuingia ndani ya janna peponi? Waambiwe la, innahum lam yablughu amalak, si kwamba hawa wameingia ndani ya moto, la, hawakuingia motoni, lakini tatizo lam yablughu amalaka, hawakufikia ile daraja ambayo wewe umefikia. Wewe umefanya ibada, umefanya taat, umejitahidi, na ndio maana umepata hapa ulipo. Huwaoni, wako peponi lakini wako mbali, huwezi kuwaona, lakini wako peponi. Kisha atakaposema maneno hayo ya kusikitika, aseme ya Rabbi amiltuhu li walahum, mimi ibada hii niliyokuwa nikiifanya hii amal, amiltuhu, nilikuwa nikifanya hii ibada, li walahum, nikijifanyia mimi ninufaishe na inisaidie na vile vile na watu wangu. Allah tabaraka wa taala atakaposikia maneno hayo sasa aambie malaika, alhiqu ahlahu bi, wale watu wake watoweni kule katika daraja za chini zile, wapeleke katika daraja ya huyu pale mahala alipo, ingawa hawakufikia daraja hiyo, ingawa thawabu zao hazifikie huko, lakini sasa atachukuliwa baba apelekwe pale alipofika mtoto, atachukuliwa mke achukuliwe apelekwe pale alipopelekwa nani, mume. Ingawa thawabu za mke ni kidogo, atakwenda atawekwa mahala pale. Kwa hivyo mtoto aweza kusababisha, ikiwa daraja yako ilikuwa ni ya chini, lakini umemlea mtoto wako vizuri, umemfundisha dini, amehifadhi kitabullah, ni hafidh min hamalati alqurani alaziz, mtoto yule siku ya Kiyama ana daraja kubwa, kama tunavyojua katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atapandishwa daraja. Wewe ukaenda katika daraja ambayo hukuota, wacha kufikiria kuota kuwa nitafikia huko, hukufikiria kabisa wala hukuota. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu aliposikia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasoma aya katika Quran, walladhina amanu wa amilu salihat, wale walioamini katika ulimwengu huu wakafanya matendo mazuri, alhaqna bihim dhurriyatahum, tutakwenda walladhina amanu wa amilu salihat wattaba'atuhum dhurriyatuhum alhaqna bihim dhurriyatahum, hakadha wattaba'atuhum dhurriyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyatahum. Suratu ايش? Suratu Nas. Mimi ikiwa nimesahau innaka mayitun wa innahum mayitun, itakuwa vipi jamaa? Ana basharun mithlukum ansa kama tansawna fa idha nasitu fadhakiruni, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu Allah tabaraka wa taala aseme kuwa sasa hawa wapelekeni wafikie katika daraja za pale walipofikia watoto wao, au watoto wafike katika daraja ya pale walipofikia wazazi wao. Mashhad ya siku ya Kiyama ambayo inaitwa mashhadu rafi darajat. Al-Imamu An-Nasai na yeye katika sunani yake min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anasema turfa'u darajatul mu'min yawm al-qiyama. Kama tulivyosikia kwa shekha aliyotangulia, mu'min atakuwa ni mwenye Kupandishwa daraja yake siku ya Kiyama, mpaka afike mahala aseme ya Rabbi anna li hadha, mimi hii daraja kufikia huku nimepata vipi hii daraja? Allah tabaraka wa taala mwambie bistighfari waladika lak, kwa sababu ya mtoto wako kukuletea istighfar. Mtoto wako kukuletea istighfar sio kuwa unafutiwa madhambi peke yake, bali unainuliwa na nini? Na daraja. Kila naposema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma, hata kasimama waliwalidayya, rabbi ighfirli waliwalidayya, wafutiwa madhambi na wapandishwa nini? Wapandishwa daraja. Je, watoto wetu hawa kweli tumewalea wanaweza kusababisha hali hii na mashahadi hii kusimama siku ya Kiyama? Watoto ambao leo mal asafi shadid mogoka imewatawala, na leo mwajua ndani ya Bakarani mogoka hailiwi tena na PK na Big G. Mogoka huliwa na nini? Dawa ya umbu. Mogoka hivi sasa yaliwa na dawa ya umbu. PK sasa si nzuri, PK imepitwa na wakati na Big G imepitwa na wakati, sasa inaliwa na dawa ya umbu. Dawa ya umbu ambayo twasikia ukiitumia hata mtoto asirambe lile jivu, basi wao ndio watumia leo. Kweli huyu atasema nenda ukamwambie mtoto huyo, mimi nikifa utasema rabbi ighfirli wali walidayya, atasema ndio nitakwambia mama, we kufa tu, kufa mimi nitakwambia. Si hilo tu, nitakwambia rabbi ighfirli, kufa nini? Ataka kuchukua chake anachoona kuwa kitamfaa katika ulimwengu huu. Haya ni mambo mazito sana, ni mambo ambayo tunataka sisi tufikirie. Mashahidi hizi siku ya Kiyama sisi tutakuwa namna gani? Na ndio maana Muawiya ibn Abi Sufyan, kama dhakara al-Imam Ibn al-Qayyim katika kitabu cha Hadi al-Arwah ila Biladi al-Afrah, akataja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Muawiya. Muawiya ibn Abi Sufyan alipokufa mwanamume katika masahaba jina lake anaitwa Abu Darda. Kwa hivyo mama yake atakuwa mke wake atakuwa ni nani? Ummu Darda. Abu Darda, Ummu Darda. Abu Darda ni sahaba ajulikaniwa, alikufa. Baada ya kufa Ummu Darda akakaa eda, akamaliza eda. Fakhatibaha Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya akapeleka posa ataka kumwoa, na ni sawa, ni halali kumsitiri. Yule Ummu Darda alipopata posa kutoka kwa Muawiya alisemaje? Alipeleka salamu, akapeleka salamu akasema, mpelekeeni Muawiya salamu, sijakataa wala sijamdharau, lakini samitu Aba Darda yaqul samitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nimemsikia mume wangu Abu Darda aliyokwenda mbele za haki, Allah mrahama, akisema, amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ayyuma mra'atin tazawwajat, mwanamke yote atakayeolewa akapata sitara akapata mme, famata anha zawjuha, kisha akafiliwa na mumewe, fatazawwajat baada, alafu yule mwanamke akaolewa baada ya yule mume wa kwanza, kaolewa na mume huyu na mume huyu, wawili au watatu, hata kama ni mmoja. Fa akhiru azwajiha fil janna akhiru zawj, mume ambaye ataishi naye peponi kule peponi ni yule mume atakayekuwa wa mwisho. Hii kauli na akwali nyingi, lakini hapa kwa sababu imekuja na Ibn al-Qayyim ameiandika na munasaba upo, tuitumie hii kauli. Na anasema ni hadithi ya Mtume sallam, mume wa mwisho ndiye atakayekuwa ni nani? Mume wake peponi. Akasema walihadha lam akun li akhtara ala Abi Darda ahada, kwa sababu hiyo sikubali kabisa mimi kumchagua mume mwingine peponi kuishi naye kuliko kuishi na mume wangu wa kwanza Abu Darda, tulioishi naye vizuri kwa kuelewana, kwa kupendana, kwa kusaidiana, kwa kuhurumiana. Sitaki tena mume mwingine. Mwambie Muawiya nisamehe sana. Muawiya akapata habari, akaletewa salamu. Muawiya hakuendelea Kupiga mistari, mimi nitafanya bidii, ikiwa inshindikana nitaendelea mpaka penda sipende nitamlainisha. La, Muawiya ashasikia. Muawiya akasema aambiwe fa alaiha bisaumi, basi mwambie aendelee kufunga, afanye bidii katika kufunga siami nafila. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu kule ashasema sallallahu alaihi wasallam, fa innahu lahu wija, kufunga ni kinga. Kufunga ni kinga. Yani kwa nini mimi kuileta nini hii athari hii? Kwa sababu wale watu wema hata kina mama walikuwa wakitamani hawa waume zao waende waishi nao wapi? Peponi. Akina mama wa Bakarani mwasemaje? Huyo huyo wako wamtaka peponi au wamtaka mwingine mpita njia siku ya Kiyama? Wale waume wakisikia, nafikiri hatukupa ruhusa tena kuja kusikiza muhadhara huu. Tamam jamaa. Kwa hivyo watu walikuwa na tamaa kuweza waishi na waume zao na waume waishi na wake zao na wawe na watoto wao katika sehemu moja, fi jannati naim, ndani ya janna. Mama zangu, wakati umekwisha, lakini tuwasomesheni watoto wamjue Allah, wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajue mambo mazuri, fadhail, wawe ni watoto tutajivunia siku ya Kiyama. Mmoja katika tabiina anaitwa Said ibn al-Musayyib, alipokuwa akiona mtoto wa mtu ameharibika, mtoto wa mtu amepotea, alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma la tasal walidayhi anhu, ya Rabbi, na kuomba usiwaulize wazazi wa mtoto huyu kuhusiana na huyu mtoto. Said ibn al-Musayyib anaomba dua hiyo. Kwa nini? Kwa sababu wazazi leo wajitahidi, wazazi wengine wafanya bidii, si yani hata kama ni kidogo, lakini watoto na mazingira tulionayo, subhanallah, wewe ikiwa walea vibaya mtoto wako na yule mwingine hata mimi mfano nikalea mtoto wangu vizuri, atasoma shule kwangu nyumbani au atatoka ende shule akutane na watoto wako? Madrasa atakwenda wapi? Nitamsomesha nyumbani. Akienda kule kule ndiyo mtoto hubadilika. Sasa huyu mzazi aenda kuulizwa lipi? Mzazi huyu siku ya Kiyama, wakifuhu minnahum masulun, aenda kusimamishwa kuulizwa na mtoto yule akifanya, si kwamba mzazi amemtuma. Sasa huyu mmoja katika tabiina akisema, ya Rabbi, na kuomba hata wazazi wako usiende kuwauliza kuhusiana na mtoto huyu. Na kuanzia hapo wanafunzi wa Said ibn Musayyib kila mmoja ikawa anaipenda hiyo dua, najiombea yeye mwenyewe, Allahumma la tasal walidayya anni, ya Rabbi, wazazi wangu usiende ukawauliza ukawaadhibu ukawapa mitihani siku ya Kiyama kwa ajili yangu. Kuna mambo nayafanya maskini hata hawajui, hawaelewi. Watoto wetu washafikia kuomba mambo kama hayo. Yani mtoto afike mahala kuhurumia siku ya Kiyama, maskini mimi nataka kufanya jambo hili, lakini maskini mimi namchongea babangu siku ya Kiyama, namtafutia balaa mamangu siku ya Kiyama. Watoto wetu wamefikia hapo bado? Kwa hivyo tufanyeni bidii. Hiyo ni mashhad tatu peke yake. Ya tatu tumefikia. Mashhad ya kwanza ni mashhadu alfirar, yauma yafiru almar'u min akhihi. Mashhad ya pili ni mashhadu ashafaa, na mashhad ya tatu ni mashhadu rafi darajat fil janna. Na bado kuna mashahidi zingine, lakini kwa sababu ya wakati tusimameni hapa. Mimi nawashukuru sana kina mama Bakarani, kila tunapokutana na washukuru na nawaombea Allah tabaraka wa taala awajalie kila la kheri, na haya yote basi myapate mihadhara hii yote, watoto wenu Allah tabaraka wa taala waongoze, majumba yenu Allah tabaraka wa taala aweke utulivu na sakina na huduu ya rabbal alamin, awape maelewano baina yenu na wazee wenu na waume zenu na watoto wenu na watu wote ambao ni waheri ya rabbal alamin. Kila aliye na shida na balaa na mtihani Allah tabaraka wa taala muondoshee ya rabbal alamin, na kula ambaye ana mambo ambayo humsumbua Allah tabaraka wa taala mfungulie. Kwa hivyo nashukuru na nashukuru Sheikh kila mara kutuita, na sisi ihtiraman la wa hubbuhu lana huwa hatuwezi kumvunja. Na dalili moja ya kwamba Sheikh Bahero kwa hakika anapendwa na ataendelea kupendwa insha Allahu taala. Mimi leo nimefikiria jambo lilikuwa sijafikiria, lakini nimefikiria. Leo tuko katika mwezi gani?
Disemba, sio? Madrasa zote zimfunguliwa, walimu hawatoshi madrasa, ikiwemo Markazul Hanifiyati Samha. Na si hii peke yake, madrasa zote za ulimwengu. Sasa watoto wote tumeletewa, wazuri na wabaya, wa makeup wa nini, wote tumeletewa sisi tuwalee. Lakini uhaba wa walimu, Sheikh Yusuf Umar ambaye ni mudiri wa madrasa ya Ansari Sunna Mamburui, tena siku ya Jumapili, siku ya zahma, aache kusomesha, apande gari aje hapa. Ampenda sana Sheikh Bahir. Mzee wetu na mwalimu wetu Sheikh Yusuf Umar kutoka Ngomeni ni mudiri wa madrasa Tusafa, madrasa iliyofanya kazi kubwa, madrasa ya kutajika. Na yeye atoke huko alikotoka siku ya leo ya kusomesha, na watoto wamejaa na walimu ni wachache, mpaka aje hapa Bakarani, na kwa sababu ya kumuheshimu Sheikh na uhusiano mzuri, na kwa sababu ya nyinyi, ni kwamba mapendo hamupendwi, mapendwa. Kuna msemo mmoja wa mwalimu Julius Nyerere alikuwa akisema maneno, akisema ukitakwa, mimi nasikia mimi akina alikuwa akisema ukitakwa kubali, utakuja kutaka usitakwe. Rawahu Nyerere. Shukran, jazakumullah khair.